Kwa majina naitwa Fahmi Mkubwa Bilali, lakini kama utaniita Scholarly itakuwa maanake ni vizuri zaidi, kwa sababu napendelea jina hili. Lakini all in all, usije ukasahau kusubscribe in my YouTube channel, kushare, comment and others. Lakini leo maanake nimekuja na lesson iliyokuwa nzuri, maanake inaweza kukufunza maanake vitu gani unatakiwa ufanye kabla huja present kitu ulichokuwa nacho. Kwa leo nimekuja na vitu viwili ambavyo ni very important, ni very muhimu, maanake unatakiwa kuelewa. Cha kwanza, hutakiwi kuzungumza na mtu yoyote kabla ya kupresent, manake unatakiwa kumake preparation in your mind. Manake kama karibia itafika muda wako kupresent kile kitu unachotaka kupresent, manake hutakiwi kuongea na mtu yoyote.
Sababu watu wengi manake wanafeli kabla ya kupresenti, wanaongea na watu, kisha mtu unakuta anaambiwa tu ghafla nenda ka present, manake huna preparation, manake pale huwezi ukawa na confident, manake ukazungumza kitu chochote.
Manake tulia kimya, kisha kile ulichokifanya.
Cha pili pia hutakiwi kufanya kabla ya kupresent, manake hutakiwi kujudge yourself. Don't judge yourself, manake usiseme mimi nitaenda kufanya kitu kibaya. Hapana, kwa sababu utapojaji mwenyewe lazima utafanya mistake, kwa sababu itakuwa ile akili yako ushaijenga kama hutofanya kitu kizuri. So kama unataka kuspeak confident, maanake unataka kuspeak mbele za watu, watu wakusikilize. Cha kwanza usizungumze na mtu kabla ya kupresent kile unachokitaka, na cha pili maanake kuwa weye kama weye, usijijaji mwenyewe kama hutoweza kufanya kitu unachokitaka. Pindi utapojaji huwezi ukazungumza kitu, kwa sababu hii ni kitu natural. Unapojijaji mwenyewe huwezi ukafanikiwa. All in all, don't forget to subscribe in my YouTube channel, kushare na comment, na pia next lesson utaniambia nini unataka katika comment, manake itakuwa ni vizuri zaidi kuwasilisha hapo comment yako. I love you guys. Thank you.